Asante Kiela, asante, asante sana. Mganda kwa haraka tafadhali, hatutegemei kupata tena preshukushani nyingi. Mganda, naomba tafadhali kwa haraka tuanze kupiga ngoma hapo. Tunaomba mganda, hatuhitaji mbwembwe nyingi sana, muda tulionao ni mdogo sana. Tunajua mnajua kucheza, mnajua kufurahisha watu, tunawategemea sana, mtufurahishe.
Kitongoji kile kule kuanzia kule kwako kushuka mpaka chini kwa yule bwana George Sangala watapata huduma hiyo.
Nakushukuru sana kwa kunitetea na mimi mbunge wako. Asante sana. CCM oye! Kuna watu wana huruma bwana. Endelea.
Asante sana. Kwa jina naitwa Thomas Agustino Katunga. Mheshimiwa Mbunge, naomba msaada wako chonde chonde chonde. Na mtoto anasoma chuo Dar es Salaam, sina uwezo Mheshimiwa Mbunge, naomba nisaidie baba. Naomba
Anasoma mwaka ngapi?
mwaka wa kwanza
Kozi gani anasoma?
maliasili.
Kaandike namba pale, namba kwa katibu, tutalifuatilia vizuri.
Kwa jina naitwa Ana Elias Aule. Mheshimiwa Mbunge, nina ombi hapo nilipo, nina watoto wawili yatima hawana msaada, mmoja anasoma form 4, mwingine kilema hana akili. Kwa hiyo sina msaada.
Mmoja hapa anaitwa Geti na ana mtoto. Sasa Mheshimiwa Bunge, pamoja na shughuli nyingine zote, Mheshimiwa Diwani anafahamu swala la huyo binti. Ni mlemavu lakini ana mtoto. Bahati nzuri alikuwa na watoto wawili, lakini mtoto mmoja huyu amechukuliwa na misionari, anasomeshwa huko na misionari, lakini yule aliyoko pale huduma zake kwa kweli sasa hivi sio za kawaida. Hilo ni ombi rasmi na Mheshimiwa Bunge anajua, mtendaji wa kijiji analijua, na vile vile mwenyekiti wetu wa chama na mwenyekiti wetu wa kijiji anajua. Wazo la pili nadhani itakuwa ndani ya halmashauri yetu. Mimi najua wazi kwamba katika mtazamo mzima wa maendeleo huwa lazima yatiliwe maanani watu, vitu na kadhalika. Sasa watendaji wakuu katika vijiji vyetu vyote na bila kumung'unya ni wenye viti wa vitongoji, wanapigana usiku na mchana, lakini watu hao hawana posho. Mimi naomba viongozi hawa wa vitongoji wapate posho ndani ya halmashauri yetu, baada ya kutegemea mfuko mkuu wa serikali. Naliomba hili kama wewe ndio mhifadhi mkuu wa kutuombea pesa kule serikalini, basi lifanyiwe katika utaratibu wa halmashauri yetu ya wilaya ya Ludewa, vijiji vyote na vitongoji vile au viongozi wapewe posho. Asante sana Mheshimiwa Mbunge.
Nakushukuru sana mzee wangu. Asante sana mzee, asante. Askari mstaafu. Kipangala oye! Umeridhika eh? Tumeenda sawa sawa sawa. Ti witwe. Ti bwina. Haya, sasa tujibu mambo machache. Anza daktari.
Asante Mheshimiwa, napenda kujibu swali alilouliza mwanakijiji kuhusu matibabu ya wazee pamoja na watoto chini ya miaka 5 na wajawazito, sera inavyosema.
Sera inasemaje?
Sera inasema kwamba watoto chini ya miaka 5,
Mnamsikia eh? Endelea.
watoto chini ya miaka 5 na wazee pamoja na wajawazito wanapata matibabu bure.
Pelekesiai. Ehe.
Lakini mheshimiwa, hiyo sera tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunafuatilia tangu tulivyokuja hapa. Lakini sasa ikawa inaonekana kuna shida. Yaani yalikuwepo madeni kule MSD. Alafu watoto sasa wale ambao wanatakiwa watibiwe bure ni wengi sana. Yaani hata 80 kwa mwezi unapiga hesabu. Bado wazee, bado wajawazito. Lakini sasa dawa inakuwa ni kidogo sana. Kwa hiyo kwa tulivyoeleza kule wilayani wakatuambia kwamba watibiwe, lakini sasa wawe na vile vibali kutoka wilayani, sio kwamba wawe
Sasa daktari,
Kwa Mungu sana akusaidie. Sasa mimi naomba ndugu mbunge, kwa kazi ya kumwomba Mungu kutoa shukrani, naomba ukumbuke makanisa, kwamba unapotembea uangalie na makanisa, kujenga makanisa, kwamba Tulizoea mbunge wetu wa zamani, lakini amekufa leo, Filipo Njombi, akitembea anatoa mifuko ya simenti. Mimi nilipo hapa ni mwinjilisti wa kanisa la Kipangala, tuna ujenzi pale. Kama baba kuna uwezekano, naomba utusaidie.
Mlishaleta barua kwenye ofisi ya mbunge.
Hatujaleta.
Katibu wangu yule pale, nenda uongee naye vizuri.
Sawa. Na lingine naomba mbunge, ofisi ile ya Kipangala tunaomba sana msaada, hata ukienda pale kiti cha kukalia hamna. Naomba uione sana hilo.
Ofisi ya kijiji.
Ndio, asante sana.
Kanisani kiti kipo. Hakipo. Karibu, karibu.
Asante sana.
Kipangala oye!
Haina shida, haina shida. Kwanza tunaweza kumshukuru Mheshimiwa mbunge kufika hapa. Ni kwa niaba ya timu ya Kipangala yote tunakuja kutoa shukrani kwa vifaa vyetu vilivyotuletea.
Tunasema asante sana.
Pili, hii timu yetu bado ni changa sana, ndio maana unaona vijana wengi wamejitokeza, tukiwa tunafanya kazi mbalimbali, kufanya vibarua, lakini tunaowafanyia vibarua muda mwingine hawatulipi. Tuna changamoto za mipira pamoja na michezo. Pia kesho tunaenda kumalizia ligi yako Lwiro. Hii timu hapa unayoiona imekuja kwa ajili kwa kuona na kukushukuru kwa kuweka ile ligi, ni kwa ajili ya mawasiliano ya wote, na hii timu ya Kipangala unayoiona hapa, nia yao kubwa, hatuna mipira. Asanteni sana.